How preparation about to go that game?
Well, we play match by match.
Yes.
So today we face Mashujaa.
Yes.
And Mashujaa had the respect for absolutely the same with Ahly and after with FAR.
Yes.
So this is our way to do the process. All the opponents deserve the same attention and the same preparation. So today, yes, we are happy because we played well. We conquer a very good win, but only 3 points. In the end of the match, it's only 3 points. Yes, give us the power for you play well. You are working some moments of the match and the players try to do the best. And since the performance is good, it's a big motivation. But feet in the ground, tomorrow session early in the morning, and on Friday we must to be fresh to face a very strong opponent.
Congratulations, Dar es Salaam Young Africa. After the few time we take the in charge, they play fantastic football, attacking football. How this easy for you for a short time, the play style change and good for the team?
It's not easy. He's working, and the players also understanding the ideas, understanding the way we want to play. Enjoy it, that playing and enjoy and have fun, do it. Even keep the focus, be professional, but they must have fun, do it, the job. Sometimes it's more offensive, sometimes it's more defensive. We must be performance in the both phases. So, and the process keep going, and for sure the wins help to motivate everybody. But as I said, feet in the ground, tomorrow session early in the morning.
Today, the beauty for Depu and the Allan Okello. What impressed you a lot for them?
And also in the league matches with Damaro. Damaro only played in the Mapinduzi.
Mapinduzi,
so the league, it was the debut for Damaro also. He scored also one goal, and very good. The inclusive of that the players open more opportunities, open more, as I said, more styles we can play. But everybody including the process, we have a very big squad, and yes, let's do it. Let's push for that boys, and as I said, put the feet in the ground. Tomorrow is another day.
Yeah, thank you very much, Mr.
Thank you.
Congratulations.
Thank you.
Yeah, that's what the good interview with Mr. Pedro, the Dar es Salaam Young Africa coach, and what he said that Dar es Salaam Young Africa to go to the next game against Al Ahly is going to be a very tough game. But also he said that Damaro, Depu, and the Allan Okello, they impressed a lot for the first time, and he said they adapted very quick on the new style of Dar es Salaam Young Africa. Dar es Salaam Young Africa against Mashujaa ending for 6-0 for Dar es Salaam Young Africa. This is a vibe, stylistic of play, attacking football, what a fantastic. Dar es Salaam Young Africa in the era of the momentum and celebration for the fans. Thanks very much. I'm Said Sabini, sports commentator from the Kiswaga Media.
Kwa upande wako mchezo ulikuwaje? Kwa sababu kuna matokeo ya timu lakini kuna matokeo ya mchezaji. Kwa upande wako ilikuwaje?
Nipe pole, usinipe hongera sababu kwanza nicheze ligi kuu sijawahi kufunga sita. Kwa upande wa timu kwa ujumla, yani tumezungua tena sana upande wa defense, yani tulikuwa hatuko makini kwa kufanya. Ila of course ndo mpira, tutajipanga kwa mechi ijayo, sababu tumekutana na timu bora, tumefanya makosa upande wa defense.
Kwa jinsi ambavyo umezungumzia kwamba hutaki kupongezwa, matokeo jinsi gani ambavyo umeweza kuumia, kwa sababu goli sita pia ni nyingi.
Nimeumia sana, ndio maana kwamba sitaki kupongezwa sababu goli sita kwanza nicheze mpira ligi kuu na misimu 15 sasa sijawahi kufunga goli sita. Kwa hiyo yani ni goli sita ni nyingi sana, yani nimeumia tena sana. Yani nimepotea kwa majonzi makubwa. Of course ndo mpira, tumefanya makosa, wametumia makosa yote tuliyofanya, kila nafasi ambayo waliopata wametumia. Kwa hiyo tuwapongeze Yanga kwa kuwa bora siku ya leo, tutajipanga kwa ajili ya game ijayo, sababu kuna mechi ya marudiano raundi ya pili, tutarekebisha makosa tuliyofanya.
Katika wachezaji ambao walikuwa uwanjani wakubwa, Yanga pale anataka kutoka ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa sana. Matarajio toka mwanzo yalikuwaje?
Ndio kwanza tumeanza.
Kukutana na timu kama Yanga.
Kwa Mimi nakutana na wachezaji ambao wazuri na mimi mwenyewe ni mzuri.
Yanga nataka watoke pale
Of course nilikuwa nataka tuone mpira uwanjani.
Sio sisi tunachelewesha Yanga nataka kutoka pale lao mabloko.
Wametuhukumu ambao nafasi zilizopata wamezitumia. Kwa hiyo niwapongeze Yanga kwa sababu nafasi zote zilizopata wamezitumia. Kwa hiyo leo walikuwa bora kuliko sisi.
Bwana, mimi nikushukuru sana Kimbo.
Asante sana.